Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu imeisha salama. Tulianza vibaya sana ligi. Tulipokuwa tumeanza vibaya, lakini sio kwamba tulikuwa tunacheza vibaya sana, tulikuwa tunajitahidi, lakini ligi ya msimu huu ni ngumu. Hata leo umeona kwamba tumecheza na timu nzuri pia, inacheza vizuri, wanaonana. Tuna goli moja bado wanacheza vizuri, tuna goli mbili bado wanacheza vizuri. Kwa hiyo tulikaa chini na vijana wangu, nikirudi kwenye swali lako kwamba tukakubaliana kwamba sasa inatosha, tunahakikisha kwamba tuanze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi pamoja na vijana, makubaliano na nidhamu ya mazoezi na nidhamu ya kufata maelekezo na vijana wenyewe kujitoa uwanjani vinachangia kuleta matokeo. Tunajaribu sasa, kwa sababu mechi hii imeisha, tulikuwa tunafahamu kwamba mechi ya leo pia itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu najua tumetoka kucheza mechi ambayo tumetumia nguvu nyingi. Kwa hiyo tulikuwa tunajua mchezo wa leo utakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo tunaenda kutulia, tuna muda mrefu zaidi kuja kuipata mechi ya tarehe 17. Kwa hiyo tutajiandaa vizuri zaidi ili tuweze kupata matokeo. Tunaenda kucheza ugenini, na kama nilivyowaambia timu yangu ugenini huwa inacheza vizuri zaidi kuliko nyumbani. Mpinzani alikuwa anatafuta matokeo kama sisi tulivyokuwa tunatafuta matokeo. Kwa hiyo kama alikuwa anapata nafasi ya kuweza kutushambulia, nadhani ilikuwa ni kitu kizuri kwake. Lakini mimi nilikuwa nimeshajua kwamba tayari mchezo nimeshaua, niingie na mpango gani. Baadhi ya maeneo nipumzishe wachezaji, lakini baadhi ya maeneo niyaimarishe zaidi. Ndio hicho kitu nilichokiacha, lakini nilichokifanya. Lakini utaona kwamba kuna maeneo ambayo nilikuwa namruhusu pia mpinzani acheze na kuna maeneo ambayo nilikuwa simruhusu mpinzani acheze. Nadhani bado mechi 22 za ligi. Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea. Kwa hiyo kwa nidhamu ambayo vijana wangu wananionyesha mazoezini, wananionyesha kwenye mechi, wanaionyesha kambini, nina matumaini makubwa tutasogea mpaka nafasi ya pili.